So hii ni orodha ya matajiri 10 wakubwa zaidi Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa thamani ya mali zao, ikionyesha nafasi, majina, sekta wanazofanya kazi na thamani ya utajiri wao. Of course nitaanzia nafasi ya 10 na nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Hans Macha, mmoja kati ya wawekezaji mashuhuri kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, uwekezaji wa mitaji, na utajiri wake ni shilingi bilioni 37 za Kitanzania. Na nafasi ya 9 inashikiliwa na Patrick Sheg ambaye ana utajiri wa bilioni 50 za Kitanzania na ni moja kati ya watu wanaotajwa kuwa wawekezaji wenye ushawishi mkubwa ndani ya soko la hisa Dar es Salaam, kwa maana ya Dar es Salaam Stock Exchange. Ni moja kati ya wawekezaji wa hisa wanaotajwa kuwa na ushawishi mkubwa sana. Nafasi ya 8 inashikwa na Ketan Patel ambaye ana utajiri wa shilingi bilioni 62 za Kitanzania na ni mwekezaji mkubwa katika sekta ya madini nchini Tanzania kupitia kampuni ya kimataifa. Ni katika sekta ya madini hasa dhahabu ndo ambazo amekuwa akidili nazo, na kampuni yake inajulikana kwa jina la Shanta Gold. Anaitwa Ketan Patel. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Michael Shirima. Utajiri wake ni bilioni 112. Kampuni inajulikana kwa jina la Precision Air na ni katika usafiri wa anga. Mwanzilishi na mshirika mkuu wa kampuni ya ndege ya ndani na nje ya Tanzania ambaye alifariki mwaka 2023. Of course, ni moja kati ya watu wanaotajwa kuwa ni moja kati ya mabilionea na ubilionea wake ni wa shilingi za Kitanzania bilioni 112. So tunaelekea mpaka nafasi ya 6. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Seif Ali Seif. Utajiri wake ni shilingi milioni 12, ni bilioni 12 za Kitanzania, na anamiliki moja ya viwanda vikubwa vya sukari nchini Tanzania katika sekta ya kilimo na usindikaji wa miwa. Kampuni inajulikana kwa jina la Kagera Sugar Limited. Lakini nafasi ya 5 inashikiliwa na Edha Nahdi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayojishughulisha na usafirishaji wa mafuta na biashara nyingine katika sekta ya mafuta, nishati, usambazaji wa bidhaa na kadhalika. Kampuni yake inajulikana kama Amson Group, moja kati ya matajiri wakubwa sana nchini Tanzania. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Ali Edha Awad. Huyu ana utajiri wa shilingi bilioni 450 za Kitanzania. Ni mmoja wa waanzilishi wa makampuni makubwa na kampuni za mafuta nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki katika sekta ya nishati, mafuta, gesi, usafirishaji na ujenzi. Kampuni yake inajulikana kwa jina la Lake Oil Group, moja kati ya makampuni ambayo yana ushawishi mkubwa sana na wana vitu vingi sana of course. Ukiachana na hilo, tunaenda kwenye nafasi ya 3 inashikiliwa na Saidi Bakhresa. Sasa huyu anatajwa kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakongwe na wenye mafanikio makubwa sana nchini Tanzania. Yupo katika sekta ya uzalishaji wa bidhaa na chakula, ambapo hapa nitazungumzia mambo ya unga, vinywaji, lakini pia usafirishaji. Kwenye usafirishaji anamiliki zile Azam Marine. Kuna zile boti ambazo zinasafirisha abiria. Lakini kwenye upande wa media pia yupo anashikilia media kama Azam TV na platform nyingine nyingine ambazo anazimiliki. Lakini kampuni yake inajulikana kwa jina la Bakhresa Group. Utajiri wake ni shilingi za Kitanzania trilioni 1. Nafasi ya pili inashikwa na Rostam Aziz, na huyu alikuwa mbunge na mwekezaji mkubwa anayehusishwa na maendeleo ya sekta binafsi, ambapo yupo katika sekta ya mawasiliano, gesi, ujenzi Na uwekezaji wa kimataifa. Anamiliki kampuni ya hisa katika makampuni ya mawasiliano kama Vodacom. Anamiliki hisa katika makampuni hayo na utajiri wake ni shilingi trilioni 1.75 za Kitanzania. Na nafasi ya kwanza inashikiliwa na Mohamed Dewji, mtendaji mkuu wa Melt, ambapo hii ni kampuni inayoendesha shughuli zaidi ya 30 za kibiashara katika nchi mbalimbali barani Afrika. Kampuni yake kwa kirefu inajulikana kwa jina la Mohammed Enterprises Tanzania Limited au kwa kifupi inajulikana kama MELT. Lakini ni moja kati ya mabilionea kijana zaidi Afrika, huku akishika nafasi ya namba 1 katika nchi ya Tanzania, na utajiri wake ni shilingi trilioni 5.5 za Kitanzania. So hiyo ni listi ya matajiri wakubwa zaidi katika nchi ya Tanzania. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii. Lakini nakukumbusha tu kwamba orodha hii inaonesha matajiri 10 wakubwa zaidi Tanzania kwa mujibu wa thamani ya mali zao, ikionyesha nafasi, majina, sekta wanazofanya kazi na thamani ya utajiri wao kwa shilingi, ambapo kiukweli inaonyesha uchambuzi au kichwa cha ukubwa namna ambavyo wamekuwa wakiendesha mambo yao. Lakini pia matajiri hawa ukiangazia uwekezaji, ushawishi na mchango wao katika mageuzi ya uchumi wa taifa la Tanzania, basi ni utaelewa namna ambavyo wamekuwa wakionesha ukubwa wao. Lakini pia Mohamed Dewji, Rostam Aziz na Said Bakhresa wanatajwa kwamba wanachangia zaidi kwenye sekta za viwanda, mawasiliano na nishati nchini Tanzania. Iko hivyo kama ambavyo nimekueleza, matajiri 10 wa Tanzania ndio mabilionea Tanzania. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii.